Hey.
Yes.
Enjoy. Oh, nimesahau kitu, nakuja mara moja. One time, nakuja. Chap chap.
Baby. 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 Hey.
What's up? Nini? Hey.
Oh, kuna vitu vinakatakata.
Nini? Tumbo. Ngoja, come here. Taratibu, taratibu.
Ui.
Taratibu, taratibu, taratibu. Jikaze, taratibu. Jikaze. Sawa. Don't worry, jikaze.
Inauma.
Yaani simu inaita tu muda wote. Apokei. Hey, ananijua vizuri nilivyo, lakini analetea masiala. Hebu ngoja. Yaani toka jana usiku anipokelei simu mimi huyu. Anipokelei simu kabisa. Subiri, nimpigie kwenye namba yake ya Airtel. Na hii inaita kupokea apokee. Hivi mimi ananichukuliaje huyu? Usi ananijua vizuri mimi nilivyo, sinaga kaba mimi. Friji langu aligandishi. Afu ananiletea uswahili namna hii. Kwa hiyo simu zinaita toka jana usiku apokei message ajibu. Ananichukuliaje mimi huyu? Yaani unaenda kumwanzishia timbwili huyu mbele ya mke wake. Yaani ndo unaenda kuyamwaga huyu, mimi nayamwaga wazi wazi, sifichi hata kitu kimoja. Ha! Yaani anipokelei simu. Najaribu mara ya mwisho. Simu akupokea natia mguu huko huko. Afu tutaenda kujua. Liwalo na liwe, nishachoka. Ha! Sasa ndo naenda. Yaani hapa ndo natoka mguu kwa.
No. Kwani hili swala unalifikiriaje?
Swala lipi?
Matatizo yananitokea mimi. Mume wangu mimi nimechoka, nimechoka mpaka nimechoka. Wenzangu wanachoshwa na uzazi, wanajifungua watoto wanachoka viuno, mimi nachoka kwa kuharibiwa mimba, kwenda kusafishwa, yaani nimechoka.
Usichoke. Usichoke baby, kwa sababu gani? Mungu ana maana yake. Sijui umeelewa? Mungu anashangaa kwenye kila jambo na Mungu hakupi jambo ambalo wewe hauliwezi.
Kama mimi siwezi kulea mtoto wangu.
Sio hivyo, wewe mimba yako zinaharibika mke wangu.
Sasa
Mungu analiona hili na analijua. Kwa cha msingi sisi tusitoke kwenda kutafuta mimba, tutafute mimba kadri ya uwezo wetu, tutafute tu.
Mume wangu, mimi ninachoona hapa, twende tukajihangaikie. Haiwezekani, ile swala si la kirahisi, sio swala la yaani la kuliangalia.
Yaani kujihangaikiaje?
Mume wangu, twende tukatafute dokta.
Dokta yupi?
Mtaalamu ninachomaanisha.
Ah, hebu acha mambo yako bwana. Unataka kuanza kuniuti sasa. Mtaalamu wa nini tena? Mtaalamu wa nini?
Mume wangu, mimi nahisi narogwa.
Unalogwa vipi? Hebu acha basi mawazo ya Kiswahili. Wewe ni msomi, wewe ni mwanamke msomi. Mimi kimoja kitu ambacho nakupenda wewe ni usomi wako. Sasa usiache na Uswahili wa wataalamu sijui na nini unanikosea.
Mume wangu, inapobidi jibidiishe.
Sikiliza, tumuombe Mungu, tusali sana, tutafute mimba kwa bidii, basi na uhakika tutapata mtoto.
Jamani, mimi naomba sana, nafunga, lakini wapi? Hapa duniani, mbinguni itajulikana.
Nisikilize. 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 Mimi si ndo nakwambia mimi si ndo mwanaume wako. Nisikilize mimi. Wewe tutafute tu mimba. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, tutapata mtoto.
Kwani mume wangu mbona hujali?
Sawa baby? Najali mke wangu, lakini masuala ya kichawi chawi hayo mabaya sana. Sawa baby?
Haya bwana.
Usijali, ni mambo tu hajakaa kaa sawa. Unajua mimba za kwanza hizi waga zinasumbua sana.
Na mimba za kwanza saba, mimba za kwanza.
Si bado hujapata mtoto mara moja.
Jali baby, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Bwana, hizo picha zangu dakika.
Ah, fanya hivi.
He. Haya. Lakini mume wangu sikia, hebu achana na simu kwanza. Unaje twende kule kwa daktari?
Unatarajia mtoto. Karibu, mlango uko wazi.
Wifi.
Niambie wifi yangu.
Karibu.
Asante kwema.
Ah, dada huyo.
Na.
Ndo mie.
Ndio. Tuongee basi.
Karibu.
Bwana wewe pumzika hapo hapo. Si ulikaa na mkeo nimewakuta mmekaa vizuri. Tuongee kitu gani? Pumzika hapo hapo. Au wifi yangu vipi?
Safi wifi, karibu.
Asante.
Hata kunipigia simu nakuja.
Hamna wifi yangu sijali. Mimi najua hapa nyumbani muda wote nikija nakukuta.
Karibu.
Tuongee basi dada.
Wapi? Sikujia hayo. Ungetaka kuongea ungekuwa unashika simu zangu. Hii simu ninaipiga kila mara. Kwani upokee simu zangu?
Sawa, lakini sisi tunaweza tukaa tukifamilia tukaongea dadangu.
Familia ndo mimi, wewe na mkeo, watu watatu. Familia ipi unaoitaka wewe?
Jamani, jamani, mbona siwaelewi? Kuna nini kwani? Mnanichanganya, mnalumbana. Sijazoea hivyo mimi.
Wifi yangu tulia, utaelewa muda sio mrefu. Kama mumeo hajakwambia mimi nitakwambia. Nisikilize wifi yangu. Sawa. Mimi kikubwa mno kilichonileta hapa, mumeo apokee simu zangu. Mimi na mumeo kuna mpango tuliupanga. Mimi na mmeo tulitoka hapa, tulienda zetu huko masafa marefu, tulienda kwa mganga wa kienyeji. Upo wifi?
Mlikuwa mnaumwa mna nini?
Hatuumwi wifi yangu. Shida yetu kubwa sisi ilikuwa utajiri, tupate mali. Na kama unavyojua wifi yangu, tulipofika kule mimi sina mume wifi yako. Tulipofika kule mganga akatupa masharti. Bwana huyu kielele chake akaona sharti moja analiweza. Ndo hili linalokusumbua sasa hivi, mimba zako kila siku zinatoka. Huyu bwana aliambiwa mimba zitoke 200.
Toba. Mimba 200 kwa kizazi gani jamani cha sasa hivi? Au mnataka tu kuniua? Mimba 200 nyinyi mnachukulia kirahisi rahisi, si ndio?
Nisikilize wifi yangu. Tatizo la mume wako ni hili moja. Tulikubaliana mimi wewe ananipa pesa kila wakati, lakini sasa mmeo pesa mimi hanipi.
Eti eh? Kwa hiyo ingekuwa pesa zinaendelea, usingekuja, mimi ningeendelea kuteseka, si ndio?
Hamna wifi yangu, mimi lazima.
Jibu. Kwa kumbe pesa ndio kusababisha. Mke wangu, sasa nikwambie kitu. Mimi sina nia, sikuwa na nia mbaya na wewe. Ni huyu ndo alinishawishi akaniambia twende huko kuna utajiri, umeona?
Huyo huyo mumeo wifi yangu, wala sio mimi.
Tusameheane tu.
Sina muda wa kumsamehe mtu. Yaani nyinyi mshajiwekea nadhiri kwamba ingefikia hatua masharti yangetaka tu mniue, sijui mnifanye mngeniua, ndio mnimalize. Sasa ili mbaki na amani na mali zenu, utajua wewe kama utaendelea kuzaliana na dada yako au la.
Wifi yangu.
Mimi nimechoka. Asanteni.
Mke wangu.
Wifi yangu. Huko basi.
Usiondoke.
Si mambo ya kuelewana tu tunaongea.
Mke wangu. Mke wangu. Unajua utajiri wangu na wewe mke wangu. Oh, baby.
Nimeataka muangalie kwanza.
Wife.